Sehemu ya 12 tulisha pale ambapo Inspector Elvis alikuwa pale bana, alipigiwa simu na dokta kwamba Abdalla alikuwa ameshastuka na RCO alikuwepo pale pale ba. Alikuwa na wazi ataondokaje pale bila RCO Kachinga kugundua. Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tunapatikana kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu pia utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Simulizi hii ni kujuze tu kwamba sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 inapatikana kwenye application inaitwa SMX App. Msimu wa pili pia utaanzia huko, alafu baadaye utakuja hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Vipi yule mgonjwa ameshapona? Aliuliza Valentia ambaye sasa alikuwa ameshamiminiwa kinywaji chake kwenye glasi kama ilivyokuwa kwa Elvis ambaye naye alikuwa ameagiza waini vile vile. Usiongee kwa sauti bwana, ujue kwamba yule mzee hatakiwi kabisa kujua yule. Alizungumza pale Elvis kwa sauti ya chini huku akiwa anatazama tena kule ambapo alikuwepo bwana Kachinga. Akamwona yuko busy tu na yule mwanamke wakiwa wanazungumza. Tensia, sasa hapa inabidi tufanye jambo moja la kikamanda kweli kweli. Inabidi tucheze mchezo mmoja wa hatari sana hapa. Inabidi ubaki hapa hapa. Mimi nitaondoka na kuelekea hospitali kumwona yule jamaa, nasikia ameshazinduka tayari. Alizungumza pale Elvis. Sawa, lakini ukienda huko usichelewe. Mimi nitashindwa kabisa kufika nyumbani mwenyewe. Alizungumza pale Tensia kwa sauti ya upole iliyojaa unyonge wa kuachwa peke yake maeneo yale. Usijali kabisa, mimi siwezi kuacha kurudi hapa. Vyovyote itakavyokuwa lazima mimi nirudi hapa. Naanzaje sasa kukuacha mrembo wangu peke yako hapa? Alizungumza pale Elvis kwa utani huku akiwa anatumia kidole chake cha shada kuchezea pua ya mrembo huyu kipofu. Tensia alikuwa anacheka cheka tu mwenyewe. Mrembo wako mwenyewe huyu ni kipofu. Basi jiangalie sana huko. Na ujue Elvis, siku zote unavyotembea hauko peke yako. Lazima kuna macho anakutazama sana. Pengine hata hapa tulipo kuna watu zaidi ya mmoja wanaokutazama wewe kuona unafanya kitu gani ama utafanya nini baadaye. Alizungumza Valentia kwa sauti iliyojaa upendo kweli kweli, ungesema kwamba anamueleza mpenzi wake, kitendo ambacho kilimsisimua sana Elvis na kufanya mtazame Tensia kwa macho ya kipekee pasipo kumweleza kitu. Baada ya dakika chache mhudumu alifika pale na kuwaletea chakula chao walichokuwa wameagiza na kisha aliwasaidia kunawa. Tensia, mimi wanafikiria ni raha kiasi gani ambayo anaikosa mpenzi wako ambaye kwa sasa mko mbali naye ama mmeachana. Alizungumza pale Elvis ambaye alikuwa anamsaidia Tensia kushika mkono kuelekezea chakula kilipo. Bora hata ungejiuliza ni raha gani ambayo naipata mimi Tensia kuwa na mtu ambaye ananijali sasa hivi. Alizungumza pale Tensia huku akiwa anatabasamu tu mwenyewe. Ina maana kwamba kuna mwanaume ambaye ameshawahi kukujali ama ulikuwa bado unaona? Aliuliza pale Elvis ambaye alichanganyikiwa na tabasamu la Tensia. Alikuwa ameshasahau kabisa mpango wake wa kuondoka katika eneo hilo na kuelekea msibani. Labda ukisema tu mamangu ndio aliyekuwa ananijali, lakini sijawahi kabisa kukaa naye kwa muda mrefu, maana nimekaa sana na shangazi. Mwenzio sijawahi kabisa kuwa na mwanaume katika maisha yangu yote haya. Alizungumza Valentia, kauli ambayo alishawahi kuisema hapo mwanzo. Lakini wanashangaa sana, unajua inawezekana vipi mwanamke mrembo kama wewe ukakose mwanaume mpaka umri huu ambao uko nao? Alizungumza vile Elvis ambaye alikuwa makini sana kumpatia Tensia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Sijui hata nitaondokaje hapa sistuke. Ni kama Elvis alikuwa anamuuliza Valentia, wajifanye kama unazungumza na simu hivi alafu unakwepa kelele za hapa. Unaondoka zako unachukua bodaboda basi umeshaondoka hivyo. Alizungumza Valentia, na hapo Elvis ni nusu agonge meza kwa kutaka kugongea mikono na Tensia ambaye alikuwa ni kipofu. Yaani kuna wakati nashindwa kabisa kukuelewa Tensia. Unanifanya nikuone kama ni mshirika wangu kwenye upelelezi kabisa. Yaani una akili kama mchwa we mrembo. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya chini kweli kweli. Mida hii ya saa 3:15 usiku kwenye barabara ya vumbi mita chache kutoka kituo cha redio ya taifa kanda ya nyanda za juu kusini, lilionekana gari Toyota Voxy ambalo hili lilikuwa limesimama katika eneo hilo ambalo limezungukwa na vichaka vya wastani na huku likiwa limepewa maficho hivi, yani cover za giza nene la usiku ule. Mandhari nzuri ya eneo hilo lililokuwa na mlima lilikuwa limemezwa na moshi mzito wenye harufu kali ya bangi ambayo hii Ilikuwa inatokea ndani ya gari hilo ambalo licha ya kufungwa milango lakini vioo vilikuwa wazi tu. Sasa wakubwa, hapa tukifika tu ni kuvamia na kuwashambulia kwa haraka sana, kisha tunachukua vyetu tunasepa. Alisikika vile Bando aliyekuwa amekaa siti ya dereva akiwa anazungumza kwa sauti ambayo hii ilikuwa inatokea puani kabisa, akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anazuia moshi wa bangi usitoke kwa fujo mdomoni mwake. Yaani hilo sio la kuuliza kabisa mzee. Nadhani unaielewa kazi yetu ilivyo. Alizungumza vile mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamekaa siti ya nyuma ya gari hilo. Yaani haina kulemba ye mwanangu. Wakati wao wanahangaika bunduki zao, sisi tunafanya yetu tayari. Alisisitiza vile mwingine kwa sauti ya kilevi, na tena ilikuwa ni ulevi wa bangi kabisa. Okay, basi kaeni tayari. Mimi naondoa gari. Alizungumza vile Bando kwa akiwa anatupa kipisi cha bangi na kisha kuwasha gari. Defender akiwa makini kabisa kufuatilia mienendo ya afande wake Elvis kama alivyokuwa ameagizwa na afande wake mkubwa Arasio Kachinga. Na huku alikuwa anaendelea tu kunywa pombe pale mezani, alimuona Elvis kutoka akiwa anafika pale Amazon Pub akiwa anaongozana na msichana mrembo ambaye huyu alikuwa na sura pamoja na umbo zuri, ambaye baadaye aligundua kwamba kumbe alikuwa ni kipofu. Na tu alipomaliza maongezi na kwenda kukaa kwenye meza yao, pia wakaagiza chakula na vinywaji, na hata Elvis alipopokea simu na kisha kuendelea kula, na kwa alikuwa anamsaidia mpenzi wake kipofu pia, vyote yeye Defender alikuwa anaona. Lakini walipomaliza kula, Defender akamwona Inspector Elvis akiwa anainuka na kusogea pembeni na kisha kaanza kuzungumza na simu. Alikuwa anaonekana kutokuelewana na mtu ambaye alikuwa amempigia, kwa hivyo alimfanya azidi kusogea pembeni upande wa maegesho ya magari ambako huko pia kulikuwa na barabara kubwa. Hapo zilipita dakika kadhaa bila Elvis kurudi, ndipo Defender alipomuona mwanamke ambaye alikuwa amekaa na Kachinga akiwa anamfuata pale. Yule mzee amesema kwamba umfuatilie huyu aliyetoka, ujue anaenda wapi na kufanya kitu gani. Hapo ndipo Defender alipoinuka na kisha kuelekea upande wa maegesho. Ni kweli kabisa alimuona Inspector Elvis akiwa ameshapanda bodaboda, alikuwa anaondoka zake kuelekea upande wa mjini, naye alikimbilia kwenye bodaboda na kisha kukodia kwake na kuondoka kumfuata Inspector Elvis. Oya jamaa ana haraka sana huyo, hebu mfuatilie huyo jamaa lakini usimkaribie kabisa, alizungumza pale Defender akiwa anazuga kwamba hakuwa na tatizo lolote lile, lakini hakujua kabisa kwamba muindaji naye huwa anawindwa na muindaji, ili muindaji asiwindwe kabla yeye hajawindwa. Fundi mitambo wa zamu wa kituo cha redio ya taifa ya kanda za nyanda za juu kusini alisikia simu ya askari polisi aliyekuja kuomba kuchajiwa simu ikiwa inaita mara ya pili sasa. Alichukua na kisha kutoka nayo kule nje. Afande mwenye hii simu yake hapa inaita, alipaza sauti ile fundi mitambo akiwa amesimama tu mlangoni akiwa anatazama askari polisi waliokuwa wamekaa tu nje ya kibanda hicho ambacho kilikuwa karibu na sehemu ya kuingilia pale redioni. Akamwona askari mmoja akiwa anaweka silaha chini na kukimbilia mbio kuelekea kule mlangoni, lakini kabla hajafika simu yake ilikuwa imeshakatika tayari. Shakata tayari, alizungumza vile ule fundi mitambo wa zamu, huku yule askari akiwa amebakiza hatua chache kufika mlangoni. Jina lililokuwa linapiga lilikuwa ni nani? Aliuliza vile yule askari. Ni wife, alijibu vile yule fundi mitambo. Wewe tu bwana kwenye moto, nitampigia hata baadaye. Si unajua kwamba wanawake bwana wanapenda sana muda wote mwa mnazungumza tu, alizungumza vile yule askari ambaye alikuwa ameshafika tayari mlangoni. Lakini kuna wakati usumbufu wao ndio furaha yetu sisi. Ukiona yupo kimya unamtilia mashaka, unajua, alitania vile yule fundi mitambo huku akiwa anageuka kuingia ndani, na wakati ule ule simu ikaanza kuita tena. Huyu anapiga tena sasa. Yaani bora uzungumze naye sasa hivi malizane, alafu nichomeke tena chaji, alishauri vile fundi mitambo ambaye alikuwa ameshaingia ndani tayari. Poa basi, wacha nizungumze naye, alizungumza pale askari yule, na wakati ule ule ukasikia mvumo wa gari. Watu walitazama kule ambako gari lilikuwa linatokea, wakaliona gari Toyota Vote lilikuwa linaingia kwa mwendo wa taratibu. Kwa hivyo aliachana nalo tu na kuingia ndani bila kujua kinachotokea kule nje. Askari alipokea simu. Niambia bibi, umeshindwa kabisa kweli kunisubiri hadi simu ijae? Alizungumza pale yule askari, huku fundi mitambo akiwa anageuka tena na kutazama nje ili kujua kama lile gari lilikuwa ni geni ama walikuwa ni wale wale askari. Bibi bwana, hiyo simu inatumia betri gani? Betri la gari au? Mbona unachaji muda wote lakini unasema kwamba hadi ijae? Ina maana kwamba haijajaa bado? Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa imejaa malalamiko na mideko ya hali ya juu sana. Afande, afande wenzako anavamiwa kule. Ilisikika sauti ya uoga ya fundi mitambo yule ambaye alifunga mlango kwa nguvu, huku sauti za vilio vya kukoki silaha zikawa zinasikika kule nje. Pale Kimweri aligeuka huku akiwa na simu yake sikioni. Bibi nani huyo anasema kwamba wenzako anavamiwa?
Aliuliza vile Margaret aliyekuwa anaonekana alikuwa amesikia ile sauti ya fundi mitambo akiwa anazungumza vile. Hebu subiri kwanza Magi, kuna tatizo kidogo hapa, alizungumza vile Kimweri akiwa anaiweka simu yake sikioni huku akiwa hajaikata bado. Unasema kwamba wamevamiwa? Aliuliza vile Kimweri huku akiwa anatega sikio kusikiliza kama atasikia milio ya risasi, lakini kiukweli hakusikia kelele zozote za risasi zaidi tu ya milio ya vishindo. Hapo Kimweri sasa akajua kabisa kwamba wenzake walikuwa wameshawadhibiti, ndio maana hawajatumia silaha zao, yani SMG. Na dakika chache mbele zile kelele zilikoma kabisa. Watakuwa wameshawakamata hawa, alizungumza vile Kimweri, na hapo yeye pamoja na ule fundi mitambo walifanya kosa ambalo mpaka sasa wanalijutia, maana walifungua mlango na kisha kutoka nje. Pale pale ule fundi mitambo akashtuka kuona mtu mmoja akiwa anamvamia kwa haraka sana Kimweri na kumpiga na kitako cha bunduki kisogoni. Kimweri alianguka chini pale pale kama kiroba cha mahindi. Ile tu yeye anataka kukimbilia ndani alikokuwa ametoka, akashtukia akiwa anapigwa kama alivyopigwa Kimweri. Ilionyesha kwamba yule jamaa hakuwa peke yake pale karibu na mlango. Fundi mitambo alienda chini kama ilivyokuwa kwa Kimweri, na kugiza nene lilitanda usoni mwake. Hapo alishtukia tu akiwa anakanyaga kichwani na kupoteza fahamu kabisa pale pale. RCO Kachinga aliweza kumwona defender akiwa anatoka haraka na kupotelea kule ambako Elvis alikuwa ameelekea. Hapo alimtazama yule mwanamke kipofu wa Elvis akamwona akiwa ametulia tu pale mezani anakunywa soda taratibu. Kachinga alitoa simu yake na kisha kupiga kwa defender ambapo iliita kwa sekunde chache na kisha simu ile ilipokelewa. Vipi, anatoka? Aliuliza vile RCO Kachinga. Ndio anatoka afande, nani namfuatilia hapa. Tunaingia soko kuu sasa hivi, naona anaelekea upande wa hospitali ya mkoa, alieleza vile defender. Hospitali? Aliuliza vile Kachinga kwa mshangao kweli kweli. Ndio afande, anaelekea hospitali ya mkoa, alijibu vile defender. Hakikisha unajua anaenda kufanya kitu gani hapo hospitali, alizungumza vile RCO Kachinga na kisha kukata simu ile. Jamani, kama kuna mhudumu hapa karibu na muomba, ilisikika vile sauti ya Tensia akiwa anazungumza vile. Na sio RCO Kachinga peke yake aliyokuwa amegeuka na kisha kutazama kule ambako Tensia alikuwepo. Hata wateja wengine waliokuwepo pia karibu na pale walitazama kule ambako Tensia alikuwepo. Wakaona kuna mhudumu akiwa anafuata meza msichana huyu kipofu aliyekuwa amekaa tu peke yake. Ilikuwa inaonyesha kwamba msichana huyu kipofu alikuwa anahitaji msaada wa kupelekwa chooni hivi. Maana mara baada ya maongezi mafupi, mhudumu wa kike na msichana yule wakaonekana wakiwa wanaongozana, huku mhudumu alikuwa amemshika mkono. Walikuwa wanaelekea upande wa vyoo vya ndani viliko. Na dakika chache baadaye yule mhudumu akarudi peke yake na kwenda kukaa kwenye meza ile ambayo alikuwa amekaa msichana kipofu. Elvis ameenda hospitali kufanya kitu gani? Alikuwa anajiuliza vile RCO Kachinga akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu za kwamba kama kuna mtu ambaye yuko hospitali anahusika ama anaweza kuwa ni msaada kwa Elvis katika upelelezi wa kesi ile ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inamhusu moja kwa moja bwana RCO Kachinga. Kitu ambacho RCO Kachinga hakuwa anajua ni kwamba Tensia mara baada ya kupelekwa kule chooni alitoka kwa mlango wa nyuma kule kule chooni na kisha kuzungukia barabarani. Alitembea kwa haraka sana kurudi katika eneo la karibu la maegesho ya magari ambako huko kulikuwa na madereva wa bodaboda. Hawa walikuwepo katika eneo hilo muda mrefu tu, kwa hivyo alikuwa ni moja ya bodaboda na kisha kuomba pelekwa hospitali ya mkoa. Nilisahau simu yangu, naomba niwaishe haraka sana kule, alizungumza pale Tensia aliyokuwa amekaa nyuma ya bodaboda. Alikuwa amevua miwani na fimbo yake mkononi kama kawaida. Alikuwa anaonekana alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa na sio kipofu kama ambavyo alikuwa anaonekana wakati akiwa anaingia. Sasa dada yangu, hiyo fimbo ya nini tena mkononi? Aliuliza pale dereva wa bodaboda ile wakiwa wanaendelea tu na safari kuelekea kule katika hospitali ya mkoa. Kule kwetu kuna mzee anafuga mimbwa mingi sana, kama bila fimbo yanaweza kukung'ata, kwa hivyo ndio bana huwa anatembea nayo, alizungumza Valentia kwa sauti ya kawaida kabisa kama wanawake wengine. Kwani wanafanya kazi hapo hospitali au? Aliuliza pale yule dereva wa bodaboda ile. Ndio, mimi ni nesi katika hospitali ya mkoa, alijibu Valentia japo hakuhitaji kabisa maswali yaendelee kwa bodaboda yule. Do, sijawahi kabisa kuwa na nesi mzuri kama wewe pale mkoani, alizungumza vile yule bodaboda ambaye alikuwa spidi kweli kweli. Alitumia dakika chache sana kufika pale hospitali, na huku alikuwa anapishana na bodaboda aliyekuwa amembeba PC Nzota ambaye huyu anafahamika kwa jina lake la Defender. Bodaboda ile ilikuwa imeshamshusha kule hospitali na sasa ilikuwa narudi. Naomba nishushe hapo, alizungumza Valentia mara tu baada ya kulivuka lango la kuingilia hospitali. Bodaboda naye alisimama na kisha Tensia alishuka. Naomba nisubiri kama dakika chache tu nakuja sasa hivi, alizungumza Valentia huku akiwa anashuka na kuelekea kwenye majengo ya hospitali. Macho yake alikuwa anatazama huko na kule kama angeweza kumuona yule kijana ambaye alikuwa ameenda kumfuatilia Inspector Elvis.
Na kwa bahati nzuri alimuona akiwa anapotelea kwenye moja kati ya jengo mbele yake, kwa vile aongeza mwendo kuelekea upande ule. Mara baada ya kuvuka majengo mawili matatu, Tensia akiwa anamfuatilia yule jamaa ambaye bado hakujua kabisa kama alikuwa ni polisi ama ni muuaji wa kukodiwa, ndipo alipoweza kumwona Inspector Elvis akiwa mbele kabisa ya kijana huyu. Walikuwa wanaelekea kwenye jengo lililokuwa limeandikwa grade 1, na kitu ambacho kilitokea ni kwamba Elvis alipolifikia jengo hilo akaelekea mlangoni na kisha kuingia ndani. Alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa anajua kabisa kama alikuwa anafuatiliwa nyuma, maana yule jamaa wa nyuma pia alipokaribia jengo hilo hilo akaacha kufuata mlango aliokuwa ameingia Elvis na kuzungukia upande wa nyuma wa jengo hilo. Na huko na namna mtwana hapa itabidi ufe tu, alizungumza Valentia huko na yeye pia akiwa anaongeza mwendo. Dr. Nanguo alifika hospitali akaingia ofisini kwake na kisha kuchukua baadhi ya vitu fulani fulani hivi, ikiwemo pia mashine ya kupimia mwenendo wa mapigo ya moyo, na kisha alienda kule kwenye wodi nambari 2 ya daraja la kwanza ambako huko alimkuta muuguzi akiwa amesimama tu pembeni ya Abdalla aliyekaa kitandani kwake. Alikuwa anapata supu ya nyama na mboga mboga hivi, na kwa alikuwa anaonekana alikuwa ni mwenye mawazo na wasiwasi mwingi sana bwana Abdalla. Naona mgonjwa amesharejewa na fahamu zake, alizungumza pale Dr. Nanguo huku akiwa anatoa kile kiBP mashine alichokuwa amekitundika mabegani mwake na kisha kumsogezea Abdalla ambaye huyu sasa alikuwa anamtazama kwa tahadhari kubwa sana Dr. Nanguo. Unaonaje hali yako kwa sasa bwana Abdalla? Aliuliza vile dokta huku akiwa anaanza kumfunga airbag kwenye mkono wake kwa ajili ya kumpima mapigo ya moyo. Najisikia vizuri kabisa dokta sasa hivi. Labda ungeniacha tu niondoke maana, alizungumza vile Abdalla huku Dr. Nanguo akiwa anamkatisha. Bila shaka bwana Abdalla, kwa jinsi ninavyokuona maendeleo yako sasa hivi tutakuruhusu tu muda wowote kuanzia sasa uondoke. Lakini kwanza tutamsubiri aliyekuleta hapa hospitali ambaye kwa sasa yuko njiani anakuja, alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anamaliza na kumpima presha bwana Abdalla. Ni nani kwani aliyenileta mimi hapa hospitali? Na ni kwa nini mimi nilivamiwa? Na vipi kuhusu gari langu pamoja na vitu vyangu vingine kule hotelini? Aliuliza vile bwana Abdalla kwa pupa kweli kweli. Nadhani Inspector Elvis atakuja kukueleza vizuri kila kitu, alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anarudisha bandage kwenye kidonda cha Abdalla pale kichwani. Na ile kusikia inspekta hapo Abdalla akajua kabisa kwamba atakuwa ameshapoteza vitu vyake vingi sana, akiwa ameshindwa kabisa kuendelea kuhoji chochote kuhusu gari lake pamoja na vitu vyake. Abdalla aliendelea tu kula supu ambayo alikuwa ameletewa na yule nesi, na vilipanda vizuri kabisa kwa sababu alikuwa na njaa kali sana. Na wakati anaendelea tu kula huko dokta akiwa anamkagua sehemu mbalimbali za mwili wake na vipimo vidogo vidogo, mara mlango uligongwa. Dokta alikimbilia haraka mlangoni na kufungua kwa tahadhari na kuchungulia nje ni nani aliyekuwa anagonga. Oh, inspekta, karibu sana bwana, maana yule mgonjwa wako amekuwa kama dawa za kulevya hivi, alizungumza vile Dokta Nanguo huku akiwa anafungua zaidi mlango ule. Kwa kuwa ameshapata nguvu na kuamka, nadhani itakuwa imeshakwisha hiyo. Abdalla ambaye alipatwa na shauku sana kumuona huyo inspekta aliyemsaidia alikuwa ni nani, alitazama pale mlangoni na kisha akamwona kijana mmoja mdogo akiwa anaingia mle ndani. Mapigo yake ya moyo yakashtuka kidogo na kushikwa na butwa. Hii ni kumbe ndo huyu, aliwaza pale Abdalla mara baada ya kumwona huyu kijana aliyekuwa amekutana naye msibani kule, na alikumbuka kwamba walikuwa wamesalimiana vizuri kule msibani pale ambapo alitoka kuaga mwili wa rafiki yake wa zamani kijana Sefu Mtumbuka. Hapo alitambua kwamba kwa vyovyote vile lazima huyu jamaa alikuwa anafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea, na ndio maana akamficha kwamba yeye sio polisi. Eti kijana, unaweza kunieleza vizuri ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale msibani bila mimi kujua? Na pia nilikuwa nahitaji kujua vitu vyangu viko wapi, aliuliza vile Abdalla huku akiwa amemkazia macho Elvis ambaye alikuwa anatabasamu tu. Bwana Abdalla, usiwe na wasiwasi kabisa, kila kitu nitakueleza, maana niko na mengi sana ya kukueleza na mengine ya kujua kutoka kwako vile vile. Na usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu vitu vyako, vyote viko chini ya uangalizi wa hoteli ambayo ulifikia, alizungumza vile Elvis huku akiwa anasogea pale kitandani ambako bwana Abdalla alikuwa amekaa. Samahani dada, unaweza kutupisha kidogo? Alizungumza vile inspekta akiwa anamtazama yule nesi ambaye aliondoka zake na kuacha Elvis, Abdalla pamoja na Dr. Nanguo walianza kupeana maelezo bila kujua kwamba kulikuwa na mtu alikuwa nje ya chumba kile. Alikuwa anasikiliza maongezi yale kwa umakini mkubwa sana. Gari la doria la polisi lenye askari wapatao 12 pamoja na dereva wakiongozwa na Sergeant Baraka Magesa na msaidizi wake PC Msami lilikuwepo maeneo ya Bomba Mbili Kilimani, limesimama tu huku askari wenye silaha walikuwa wanaonekana wakiwa wamesimama nje ya gari hilo.
Ni kama alikuwa amepumzika hivi, lakini ukweli ni kwamba kiongozi wao Bwana Sergeant Baraka Magesa aliwaambia wapumzike mahali hapo kusudi kusindikiza muda tu kurudi mjini, ukiwa na ushauri wa msaidizi wake yani PC Msami. Akiwa makini kutazama simu yake na barabarani, mara kaiona gari Toyota Vote ilikuwa linapita kwa spidi kutoka Msamala, lilikuwa linaelekea mjini kwa spidi kali sana. Pale pale naye alituma ujumbe kwa afande wake Kachinga, na kisha alitulia kusubiri atakachoambiwa ama kuelekezwa na bosi wake huyo kuhusiana na gari hilo. Mage akiwa na simu yake sikioni aliweza kusikia yote yaliyokuwa yanaendelea kule katika kituo cha redio ya taifa ambako mumewe Kimweri alikuwepo, na hata kile kishindo cha mtu kuanguka, yani PC Kimweri, yeye aliweza kukisikia vizuri. Halo? Halo? We Kimweri, kuna kitu gani huko? Mbona unanitisha mwenzio? Alikuwa anaitia vile Mage bila kujibiwa, na huko alikuwa anaendelea tu kusikia vishindo vya kama kitu kama sio mtu alikuwa anapigwa hivi. Hawa tayari, hebu tuondoke zetu. Ilisikika sauti ya kiume kwa mbali, na dakika moja baada ya Mage alisikia mungurumo wa gari ukiwa unaondoka mahali pale na kupotelea mbali kabisa. Hapo moja kwa moja Margaret akajua kabisa kwamba mpenzi wake Kimweri pamoja na wenzake lazima watakuwa wamepata matatizo. Umepatwa na kitu gani Kimweri? Alikuwa anauliza pale Mage kwa sauti ya wasiwasi kabisa, huku simu yake bado ilikuwa sikioni tu. Alikuwa hajui kabisa afanye kitu gani kwa ajili ya mpenzi wake Kimweri. Alikata simu ile na kisha kujaribu kupiga tena, pengine angeweza kusikia mlio wa simu yake na kupokelewa, lakini simu ile iliita mpaka inakatika bila kupokelewa. Sijui atanifanyaje jamani, sijui ameumizwa au ameshakufa tayari. Alikuwa anajiuliza vile Margaret kwa sauti iliyojaa wasiwasi na kujua kabisa afanye kitu gani pale nyumbani. PC Nzoka maarufu kama Defender akiwa pale dirishani nje ya chumba cha pili cha daraja la kwanza, alikuwa na ushuhuda wake na Inspector Elvis, Dr. Nanguo pamoja na Bwana Abdalla wakiwa wanaendelea tu na maongezi yao, na alikuwa anasikia vizuri tu Bwana Abdalla akiwa anaanza kusimulia kilichomtokea kwa kuanza kukaa pale nje ya hoteli akiwa anakunywa pombe wakati anamsubiri yeye inspector ambaye hakujua kabisa kama alikuwa ni askari. Na alisimulia pia jinsi alivyokutana na yule mwanamke aliyesema kwamba alikuwa anamsubiri mpenzi wake, na kisha wao waliingia makubaliano kwamba wanaenda kupeana kitumbua. Ni kweli waliingia ndani, na baada ya kutokea kile ambacho kilikuwa kimetokea, nikashangaa akiwa anakuja na kunipulizia dawa ile, najaribu tu kujiokoa, ndio akaniongezea na chupa kichwani. Alisikika vile ule mgonjwa ambaye alikuwa anaitwa Bwana Abdalla akiwa anaeleza vile, ni kweli kabisa mimi ni polisi na lengo la kuwa karibu na wewe nilikuwa naamini kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na Sefu. Kwa hivyo ungenisaidia kunipatia habari nyingi sana za Sefu na kuwafahamu watu wake wa karibu ambao nilikuwa naamini kabisa kwamba wanaweza kunipatia habari ama mwanga wa kumjua muuaji wa Sefu ni nani na sababu ya mauaji ni kitu gani. PC Nzoka ama Defender aliweza kumsia Inspector Elvis akiwa anamueleza vile yule Abdalla. Kiukweli sikutegemea kabisa kama ulikuwa ni askari. Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa sababu ningekueleza pale pale tu msibani. Alisikika akiwa anazungumza vile yule mgonjwa, lakini pale pale nilishaanza kuona kwamba tulikuwa tunafuatiliwa, kwa hivyo tusingeweza kuzungumza lolote lile. Alizungumza vile Inspector Elvis. Okay, lakini bado akijaribika kitu. Kwa kumbukumbu zangu ni kwamba Sefu alipoanza kusoma Ruvuma alipata kama marafiki wanne hivi, ambao mmoja kati ya watu ambao nawakumbuka ni Justin, ambaye kuna wakati walimtukana mwalimu wao, lakini hawakupewa adhabu yoyote kabisa kwa sababu wazazi wao walikuwa ni wakubwa sana hapa mjini na walifanya mengi sana maovu pamoja na wenzao. Alizungumza vile Abdalla kwa sauti yenye machungu mengi sana ndani yake. Huyu hakuna mwingine ambaye unamkumbuka kwa jina aliyekuwa rafiki yake zaidi ya Justin? Aliuliza vile Inspector Elvis. Mwingine, lakini ukimpata Justin itakuwa ni vyema sana, hata pale msibani alikuwepo. Alisisitiza vile Abdalla ambaye alionekana kuwa ameshindwa kuwakumbuka wale wengine ambao walikuwa ni marafiki wa Sefu. Justin ameuawa leo asubuhi hata kabla sijamfikia kumhoji. Pia itakuwa ni vyema kama utamkumbuka japo mwingine mmoja tu ambaye atatupatia mwanga wa kuweza kumpata muuaji ni nani. Alizungumza vile Inspector Elvis, na pale kilipita kimya kifupi. Baadaye Defender Manzoka, yule askari ambaye alikuwepo kule dirishani anasikiliza, akamsikia Abdalla akiwa anasema, nimekumbuka tayari. Mwingine alikuwa anaitwa Gaga. Gaga. Ganga. Ganga? Hapana, hapana, sio Ganga. Ni Ngaga. Alisikika vile Abdalla akiwa anajaribu kujikumbusha mwenyewe. Yaani nimekumbuka Ngaga alikuwa ni mkorofi kweli kweli huyo. Alikuwa ni mkorofi sana huyo jamaa. Alizungumza vile Abdalla, na hapo Defender alishtuka kidogo, maana alikuwa anamfahamu kabisa Ngaga.
Na alikuwa anafahamu urafiki mkubwa wa Ngaga pamoja na Kachinga. Kwa hivyo alijiondoa pale dirishani taratibu na kusogea mbele kidogo, na kisha alitoa simu yake mfukoni na kumpigia RCO Kachinga, ambapo simu ile ilipokelewa mara moja. Niambie, kuna lolote ambalo umelipata? Lilikuwa ni swali la RCO Kachinga, huku akiwa makini sana. Defender akatazama kushoto na kulia na kisha akaanza kueleza kila kitu ambacho alikuwa amekisikia kupitia pale dirishani. Ndio afande, niko hapa hospitali hapa. Inaonyesha inspekta na mgonjwa hapa. Lakini wakati defender akiwa anazungumza na simu ile, ghafla akahisi kwamba kulikuwa na mtu pembeni yake. Ile tu anageuka kutazama ni nani aliyekuwa pembeni yake. Akastuka akiwa anamwona yule msichana aliyekuwa amemtambua kwamba alikuwa ni kipofu, yani mpenzi wake na Inspector Elvis akiwa karibu yake kabisa. Alikuwa ameshika ile fimbo yake ya kutembelea. Ile tu anajiuliza alikuwa amefikaje pale yule mwanamke. Akastuka akiwa anachomoa panga refu kutoka kwenye ile fimbo yake ya kutembelea. Mpaka hapo alijua kabisa kwamba alikuwa ameshaingia mikononi mwa muuaji na sio msichana kipofu kama watu walivyokuwa wanatambua. Yaani kumbe ndo wewe? Alijaribu kuzungumza vile defender, lakini hata kumaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, maana kwa kasi ya ajabu sana ule upanga mkali kama kiwembe ulipita shingoni mwake na kuchana koo lake pale pale, na hiyo ikamfanya aiachie ile simu mpaka chini akiwa anafuatiwa na yeye mwenyewe. Alianguka kama kifurushi cha mihogo. RCO Kachinga aliupata ujumbe kutoka kwa PC Msami ambao ulisema kwamba naona jamaa wanapita hapa, waulize kama tayari wameshafanikiwa. Pale pale Kachinga alitoa simu yake na kupiga kwa George ambayo haikuita sana, ilipokelewa. Ndio mzee, kuna lolote? Alisikika vile George upande wa pili. Vipi, umewasiliana na vijana wako waliowatuma wakachukua silaha? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti tulivu. Hakutaka yule mwanamke aliyokuwa naye ajue chochote kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa sasa bado, lakini mara ya mwisho walikuwa anaelekea eneo hilo, alijibu vile George ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye sehemu iliyokuwa na kelele za baa ama kumbi fulani hivi ya starehe. Okay, basi wasiliana nao kwa sasa na kisha nipatie jibu haraka, alizungumza vile Kachinga na kukata simu na kisha kaiweka mezani. Alitazama kwenye meza aliyokuwa amekaa Tensia. Bado alimwona yule mhudumu wa kike aliyekuwa amempeleka Tensia chooni akiwa amekaa pale pale, na huku vinywaji vyake na Elvis pamoja na Tensia vilikuwa mezani pale pale. Huyu kipofu wake atakuwa ametumbukia chooni ama amepotelea huko chooni? Aliuliza vile kwa sauti iliyokuwa imejaa dharau kweli kweli, na huku alikuwa anacheka kicheko cha dhihaka akiwa anasaidiana na mhudumu wake yule ambaye alikuwa amejaa pale na msambwanda wake. Bila yule kipofu ni mzuri jamani, pia utasema kabisa kwamba naona inaonyesha anamtunza vizuri sana, alizungumza vile yule mwanadada, na wakati ule ule simu yake alikuwa anaita. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni George. Alipokea mara moja simu ile. Niambie George, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini kidogo. Tayari bwana umeshafanikiwa na wapo njiani wanakuja mjini, alizungumza vile George akiwa anaonyesha mwenye furaha kubwa kweli kweli. Okay, sawa, sasa kazi kwenu tu. Jitahidini mpate vijana wenye uwezo wa kuwatumia katika ulinzi, alizungumza vile RCO Kachinga na kukata simu ile, na wakati ule ule akaona simu yake ilikuwa inaita tena na mpigaji alikuwa ni Defender. Kachinga aliacha tabasamu pana kabla ya kuipokea simu ile mara moja. Niambie, kuna lolote? Ilikuwa ni swali la Kachinga mara baada ya kuweka simu ile sikioni. Ndio afande, niko hapa hospitali na inaonyesha inspekta na mgonjwa hapa. Lakini Defender kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza na kusikika akiwa na sita ghafla. Kilipita kimya kifupi kabla Kachinga hajamwambia aendelee kuzungumza. Mara RCO Kachinga akasikia sauti ya Defender kupitia simu yake sikioni. Kumbe ndio wewe. Ni kama PC Nzota alikuwa katika mshangao mkubwa sana hivi, lakini hata kumaliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Pale pale RCO Kachinga akasikia sauti ya simu kama ilikuwa inaanguka chini hivi, na kisha ilifuatiwa na kishindo cha kuanguka kwa kitu kizito sambamba na sauti ya mkoromo wa mtu kama alikuwa anakata roho hivi. Hello? Hello, hello, hello Defender. Oh shit. Aling'aka vile RCO Kachinga huku akiwa anakata simu ile na kupiga kwa Inspector Elvis kwa lengo la kumweleza kwamba wahi kule nyuma ya jengo alipokuwa Defender haraka. Lakini simu ya Elvis iliita bila kupokelewa mpaka ilipokata yenyewe. Pokea simu bwana we fala wewe, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya kujighadhabisha kweli kweli, huku akiwa anapiga tena na tena kwa Inspector Elvis, lakini ilikuwa ni vile vile kama mwanzo tu, simu ilikuwa inaita sana bila kupokelewa. Hapo RCO Kachinga aliona kwamba kulikuwa na matukio muhimu yalikuwa yanatokea muda ule, matukio ambayo kwake yalikuwa na faida, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba muda huu muuaji atakuwa maeneo ya hospitali kule anakabiliana na Defender. Kwa hivyo akiweza kumpata mtu wa kuwahi katika eneo hilo inaweza kusaidia kumnasa muuaji ambaye huyu alikuwa anamsaka muda wote.
RCO Kachinga hakuwaza wala kufikiria ni hasara gani ambayo anaweza kuipata kwa kumpoteza defender. Yes, nimekumbuka. Kwa ya kwanza niwapigie simu akina Msami hapa, alizungumza vile RCO Kachinga akiwa amepata jibu la swali lake ambalo alikuwa anajiuliza muda ule. Alipiga simu kwa Msami. Ni kweli kabisa, mida hii Msami alikuwa na wenzake ametulia tu nje ya gari lao eneo la Kilimani kule Bomba Mbili. Alikuwa anasubiri amri na maelekezo kutoka kwa afande wake RCO Kachinga kama waende kule Mshangano ama namna gani. Hata alipoona simu yake ilikuwa inaita kujiuliza mara mbili kwamba ilikuwa inatokea wapi, alijua moja kwa moja kwamba itakuwa inatokea kwa RCO wake Kachinga. Na hata alipoipokea bila kuangalia mpigaji, alisikia sauti ya Kachinga pia. Mko wapi Msami? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mashaka ndani yake. Tuko Bomba Mbili hapa afande, alijibu vile Msami ambaye pia alianza kuingiwa na wasiwasi kweli kweli. Sasa sikiliza, nendeni haraka sana hospitali pale, zungukeni eneo lote, angalieni kuna nini na msitoke bila kupata chochote. Angalieni watu wote ambao mtawakuta hapo, hasa wanawake, alizungumza vile RCO Kachinga na kukata simu ile. Msami alimkimbilia Sergeant Magisa ambaye alikuwa ametulia tu ndani ya gari lao la doria. Afande, nimepigiwa simu hapa na raia mwema, amesema kwamba kuna tukio ndani ya hospitali ya mkoa limefanyika, alizungumza vile Msami. Na hapo Sergeant Magisa ambaye utendaji wake unakubalika sana mbele ya viongozi wake wa kijeshi alipaza sauti mara moja, ingieni kwenye gari haraka. Hapo hakuna askari aliyeshangaa wala kusubiri Sergeant azungumzie mara mbili. Wote waliingia kwenye magari yao na safari ya kuelekea mjini ilianza. Sio kwamba Inspector Elvis hakuiona ama kuisikia ile simu kutoka kwa afande wake RCO Kachinga. Aliiona vizuri tu, lakini akairudisha simu ile mfukoni. Moja kwa moja alihisi kwamba kuna uwezekano mambo mawili kama sio matatu yalikuwa yametokea. Kama sio kwamba alikuwa ameona kwamba alitoka na kuchelewa kurudi, basi inawezekana Tensia alikuwa ameomba msaada wa kupigiwa simu kwa Inspector Elvis mara baada ya kuona kwamba yeye alikuwa anachelewa kurudi. Jamani, huyu ambaye ananipigia hapa ni afande wangu huyu. Sasa naomba tufanye kitu kimoja. Mimi na Abdalla tunaondoka hapa sasa hivi, alafu dokta tutawasiliana kesho, alizungumza vile Inspector Elvis, na kisha walitoka nje kwa tahadhari kubwa sana. Walitoka nje kabisa ya uzio wa hospitali na kukodi taksi, na kisha safari ya kuelekea Amazon ilianza bila kujali simu ya Kachinga ambayo hii ilikuwa inaita mfululizo kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo kamanda, unataka kuniambia kwamba kila kitu kiko fresh, si ndio? Aliuliza vile Abdalla ili kupata uhakika wa kile ambacho Elvis alikuwa amezungumza kwamba vitu vyake vyote vilikuwa sawa sawa. Usiwe na wasiwasi kabisa bwana Abdalla, kila kitu chako utakipata kesho na kuondoka zako kuelekea Dar es Salaam, alizungumza vile Elvis aliyokuwa amekaa siti ya mbele ya gari ile. Sema hujanieleza bwana huyo Ngaga, mimi nitampataje bwana? Alizungumza vile Elvis huku safari ikiwa inaendelea. Napo sasa ndio panaweza kuwa pagumu hapo. Lakini sio vibaya kama utaenda shuleni Ruvuma kuuliza taarifa zake, na imani utapajua nyumbani kwake tu, alizungumza vile Abdalla, na Elvis akakubaliana na ushauri wa Abdalla kwamba ataenda kuulizia kule shuleni. Wakati huo huo pia upande wa pili kule mtini pabu kwenye maegesho ya magari walionekana George Chiza pamoja na Ngaga walikuwa wamezunguka gari dogo Toyota Voxy jeusi. Walikuwa wanatazama bunduki zao aina ya SMG ambazo hizi zilikuwa zimeshikwa na kina Bando waliokuwa ndani ya gari tu. Kazi nzuri sana Bando, alizungumza vile George huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa kiticha cha pesa akiwa anatabasamu kile hivi hivi. Alichomoa nusu ya pesa na kisha kuwakabidhi akina Bando. Gawaneni sasa muende kula bata, alizungumza vile George huku akiwa anampatia Bando zile pesa, alafu ni kama alikumbuka jambo hivi. Lakini kuna kazi inabidi muifanye usiku wa leo, alizungumza vile George na kuanza kuelekeza kitu cha kufanya akina Bando. Ilikuwa ni kwenda kuchoma moto ofisi zote za shule ya sekondari Ruvuma. Mkishamaliza tukutane gereji asubuhi. Wakina Bando wakiwa wameshapata pesa za kulewa usiku ule, waliondoka wakiwa na furaha kama zote hivi kuelekea Ruvuma sekondari. Walikuwa na zile silaha nne wakipania kumaliza kazi ya haraka kusudi wakanywe pombe kwa sababu pesa walikuwa nayo. RCO Kachinga akiwa amejawa na taharuki aliendelea tu kutulia pale pale Amazon Pub, japo mwanadada mfupi mwenye makalio makubwa alikuwa pembeni yake. Alikuwa anasubiri jamaa amalize tu kunywa pombe kusudi aende kumpatia kitumbua, lakini akili ya bwana Kachinga muda ule ilikuwa imeshahama kabisa. Kuna kitu gani kule hospitali? Na ni kwa nini Elvis aende kwa siri? Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga huku akiwa anatazama kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Tensia mwanzo. Akamwona yule mhudumu peke yake, bado Tensia alikuwa hajarudi kutoka kule chooni.
Na muda wote bado yule mwanamke ameenda tu chooni. Ama huu mpango wa kuondoka ulipangwa na watu wawili nini? Alikuwa anajiuliza pale RCO Kachinga, na kisha alimkamata yule mwanamke aliyekuwa amekaa naye pale kwenye meza yake. Hebu nenda kwenye vyoo vya kike kule, katazama yule msichana kipofu kama yupo kule. Alizungumza vile Kachinga na yule msichana bila kupinga. Akainuka na kisha kuanza kuelekea kwenye jengo la Amazon ambalo hili lilikuwa na vyoo ndani yake. Lakini kabla hata hajapiga hatua hata tano, watu walimuona meneja akiwa anatoka mle ndani akiwa amemshika mkono Tensia aliyekuwa ameshikilia fimbo yake tu anatembea. Naona huyo ndo anatoka na meneja, alizungumza pale yule dada mfupi mwenye msambwanda huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti pale pale kwa RCO Kachinga. Kalikuwa kanafanya kitu gani muda wote haka? Aliuliza pale RCO Kachinga huku akiwa anamtazama Tensia na meneja waliokuwa wanakuja upande wao. Vipi meneja, umetoka wapi na shemeji yangu bwana? Aliuliza pale RCO Kachinga akiwa anajifanya kama alikuwa anauliza kwa wema hivi. Nimemkuta amepotelea upande wa nyuma kule, anauliza kwenye kiti chake ni wapi, kwa hivyo ikabidi nimsaidie kumleta kwenye siti yake, alijibu vile meneja. Tatizo mpenzi wake Elvis amemwacha hapa muda mrefu sana, hajui kama anahitaji msaada wake kila mara bwana, alizungumza vile RCO Kachinga huko moyoni alikuwa anazungumza kwamba kuna bahati sana wewe, wangekubaka huko ndo akili yako ingekaa sawa. Lakini kabla meneja hajaenda kukaa kwenye kiti chake, mara akamwona Elvis akiwa anaibuka kutoka kwenye maegesho ya magari akiwa na simu yake sikioni. Na kuna tatizo. Sawa, nakuja sasa hivi, usio na wasiwasi kabisa. Nimeshaita gari tayari. Na hapo usiondoke. Alikuwa anazungumza pale Elvis na simu huku akiwa anaelekea kwenye meza yake tu. Elvis, ulikuwa wapi mpaka shemeji anahangaika peke yake tu hapa? Aliuliza pale RCO Kachinga akimshtua vile Elvis. Kuna simu muhimu sana kutoka kwa mama mkwe, nilikuwa nazungumza naye, hata hivyo inabidi niondoke mara moja sasa hivi hapa. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anasogelea meza ile na kumshika mkono Tensia na kisha alimuongoza kwenye meza ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Vipi, ulishindwa kuvumilia? Aliuliza pale Elvis kabla hajastuka kwamba kulikuwa na mtu mwingine pale mezani kwao. Sasa mimi mkojo ulikuwa umenibana kweli, alizungumza pale Tensia kwa sauti ya kujidekeza mwenyewe. Asante sana dadangu. Hivyo natudai jumla ni shilingi ngapi? Aliuliza vile Elvis ambaye hakujua kabisa kwamba wakati ule Tensia alikuwa anamtazama Kachinga kwa macho ya upekuzi na kumuona akiwa anawatazama kwa macho ya chuki na hasira kweli kweli. Kwani Elvis, tunaondoka hapa? Aliuliza vile Tensia akiwa anajifanya kwamba bado alikuwa anatamani kuendelea kukaa pale pale. Ndio tunaondoka, yule mgonjwa nimeshatoka naye tayari, alizungumza vile Elvis ambaye hakujua kabisa kwamba aliyekuwa anamueleza alikuwa anajua kila kitu. Yaani Tensia alikuwa anajua kila kitu. Baada ya kulipia bili pamoja na vinywaji vya vyakula walivyokuwa wamekula mahali pale, Elvis kama kawaida yake alibeba waini na kisha kuondoka zake akiwa na rafiki yake Tensia amemshika mkono tu. Waliondoka na kuelekea kwenye maegesho ya magari ambako huko waliingia kwenye gari hile ambalo Elvis alikuwa ametoka nalo hospitali, na walipoingia ndani waliungana na Abdara na safari ya kuelekea mjini kati ilianza. RCO Kachinga yeye alibaki pale Amazon Pub akiwa anamtafakari Elvis kwa kina tu. Inamaanisha kwamba hajui kilichotokea ama ananichezea akili tu mimi. Alikuwa anajiuliza pale Kachinga ambaye alikuwa anatamani kutuma mtu amfuatilie tena Elvis. Lakini ndio hivyo tena, aliyekuwa amempatia kazi hiyo bwana Defender tayari alikuwa kimya. Hakuwa na uwezo wa kuzungumza kabisa. Hakujua kabisa kuhusu kutembea ama kuona. Alikuwa ameshafariki tayari bwana Defender. Gari la polisi liliingia katika eneo la hospitali ya mkoa na kuwashangaza hata watu waliokuwepo mle ndani. Maana mara tu baada ya gari kusimama, askari walishuka na kisha kutawanyika eneo hilo na kuanza kusaka kitu wasichokijua. Ina maana mkuu ameshasahau kabisa kuhusu kule mshangano, ama huko kuna muhimu zaidi. Alikuwa anajiuliza vile Msami ambaye alikuwa na ufahamu mpango mzima wa kule mshangano, na tena kule ndo kulikuwa na mpango hatari zaidi kuliko mwingine wowote ule kwa siku ile. Dr. Nangua ni mmoja kati ya watu waliokuwepo pale hospitali akiwa anajiandaa kuondoka, naye alishangaa sana kuona askari wa jeshi la polisi wamevamia pale hospitali na kuanza kuzagaa huko na kule. Ilikuwa ni kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta hivi, na wakati akiwa anajiuliza kulikoni, akamwona mmoja kati ya askari aliyekuwa amemkumbuka kwamba huyu alikuwepo siku ile ambayo Abdalla alikuwa ameletwa. Kwa hivyo akamuwahi na kisha kumsalimia. Bwana Fande, kulikoni tena? Naona mmekuja tena, ni usiku vipi, kuna tukio jingine? Aliuliza pale Dr. Nangua ambaye kuna jambo alikuwa ameshaanza kulihisi tayari. Subiri kidogo dokta, tutazungumza, ngoja kwanza tufanye kazi yetu ya jeshi, alizungumza pale Msami huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea upande wa nyuma wa majengo ya hospitali.
Jambo hilo lilimtisha sana na kumwogopesha sana Dr. Nangu ambaye huyu moja kwa moja alihusisha ujio ule na ujio wa askari na mgonjwa ambaye alikuwa ametoka muda mfupi uliopita. Kwa hiyo kwanza namjulisha Bwana Elvis ili ajue kwamba kinachoendelea huko hospitali ni kitu gani. Huo ndio ulikuwa ni uamuzi ambao alikuwa amechukua Dr. Nangu ambaye alikuwa ameamua kurudi ndani ya ofisi yake. Alipiga simu kwa Inspector Elvis ambaye alimtahadharisha juu ya usalama wa Abdalla. Margaret mara baada ya kujaribu kupiga simu kwa mpenzi wake Kimweri tena na tena bila kupata majibu yoyote na kuzidi kupata wasiwasi mkubwa kwa mpenzi wake huyu ambaye kwa mara ya mwisho alisikia kwa masikio yake mwenyewe kwamba walikuwa wamevamiwa. Sasa alikuwa amepata wazo. Hapa ngoja niende tu kwa shemeji Elvis nikamweleze, maana yule ni mkubwa yule, anaweza katoa msaada wowote ule. Alijiwazia vile Margaret huku akiwa anainuka na kujifunga kanga kiunoni juu ya gauni jepesi la kulalia. Alitoka nje na kisha kuelekea nyumbani kwa Inspector Elvis ambako huko ulikuwa na mwendo wa dakika 15 hivi mpaka 20. Eneo la makazi ya askari wa jeshi la polisi lilikuwa tulivu sana mida ile. Kimya cha maana kilikuwa kimetawala. Zilizokuwa zinasikika zilikuwa ni sauti za sendo za Margaret aliyokuwa anatembea tu, ambazo hizi zilikuwa zinajiriza tu ardhini na miguu ya Margaret ambaye huyu alikuwa anatembea huko njia nzima akiwa na hofu pamoja na uoga kweli kweli. Inaita ni kwa nini leo sikumzuia Kimweri kwenda kazini. Wakati alipokuwa anatoka roho yake ilikuwa inamkataza kabisa. Alijisemea vile Margaret huku akiwa anaendelea tu na safari mpaka alipofika nyumbani kwa Elvis ambako huko hakuona dalili ya uwepo wowote wa mtu ndani yake, maana giza lilikuwa limetawala ndani ya nyumba hiyo. Mungu wangu, kutakuwa na mtu kweli hapa? Aliwaza vile Margaret huku akiwa anasogea mlangoni na kuanza kugonga mlango ule, lakini licha ya kurudia mara kadhaa kugonga, lakini hakuitikiwa na kukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu katika nyumba ile ya Elvis. Na sio hata ni kwa nini sijawahi kuchukua namba za shemeji. Alikuwa anawaza vile Margaret kwa kujilaumu mwenyewe, na huku alikuwa anajikalisha kwenye ngazi, akili yake ikishindwa kabisa kufanya kazi vizuri, maana akili ilikuwa inamtuma kwamba mpenzi wake Kimweri alikuwa katika hatari kubwa sana muda ule. Mara baada ya kuhangaika huko na kule wakiwa wanasaka kitu ambacho hata wao walikuwa wakijua ni kitu gani, hatimaye askari wa jeshi la polisi walifanikiwa kuona mwili wa mtu ukiwa umelala nyuma ya jengo la grade 1 la hospitali pale. Jamani, huyu si defender huyo? Aliuliza pale mmoja kati ya wale askari waliokuwepo katika eneo hilo la tukio. Inabidi tutoe taarifa mara moja kituo kikuu cha polisi, alizungumza pale Sergeant Magesa huku akiwa anabofya namba za afisa wa zamu pasipo kujua kwamba msaidizi wake pia alikuwa anapiga simu kwa RCO Kachinga muda ule ule. Kila mmoja alikuwa anatoa taarifa upande wake, wakati simu ya upande wa afisa wa zamu ilipokelewa kijeshi na kuanza utaratibu wa kupata wachunguzi, huku taarifa ya upande wa RCO Kachinga ilipokelewa kwa mshtuko mkubwa mno. Vipi, hujamuona mtu yoyote wa kumtilia mashaka maeneo hayo pia? Aliuliza pale RCO Kachinga ambaye alionekana kuchanganyikiwa kweli kweli mara baada ya kupata taarifa zile. Hapana afande, mzee tu nimemwona daktari aliyempokea yule jamaa aliyekuwa kule nyumbani Pisiology siku ile na tukamleta hapa hospitali. Maneno hayo ya Msami yalionekana kumshtua zaidi Kachinga. Abdalla, ina maana kwamba hajafa? Alizungumza pale RCO Kachinga kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa ungamuzi kweli kweli. Hebu subiri kwanza. Ngoja nizungumze na Magesa hapa kupatia gari, nitakutuma sehemu, nataka umfuatilie Elvis ni nyumbani kwake. Nataka ujue huko nyumbani atakuwa na nani. Kwa makini sana, maana Elvis anafuatiliwa na muuaji. Alizungumza vile Kachinga na kukata simu ile. Wakati wanaendelea tu kusubiri ni kitu gani kitafuata mara baada ya pale, Sergeant Magesa alipokea simu kutoka kwa RCO Kachinga. Inspector Elvis alikuwa ameshampeleka Abdalla Majimaji hoteli na kuhakikisha ameshapata chumba kizuri. Akamwacha pale. Walikubaliana kwamba kesho atakuja kumchukua ili waende nyumbani Pisiloji wakachukue vitu vyake vyote, yani nguo zake, simu zake pamoja na gari. Na yeye mwenyewe alikuwa anatambua kwamba alikuwa na fedha nyingi sana kwenye begi lake dogo kwenye gari. Inspector Elvis alielekea nyumbani kwa kutumia lile gari dogo alilokuwa amekodi, yani taxi, akiwa na tensia wake. Na wakati wanakaribia kufika nyumbani kwao, Elvis alisikia simu yake ilikuwa inaita. Alipotazama nani aliyekuwa anapiga, ilikuwa ni simu kutoka kwa Dokta Nanguo. Ana nini tena huyo dokta? Alijiuliza vile Elvis huku akiwa anapokea simu ile. Niambia dokta, alizungumza vile Elvis mara baada ya kuweka sikioni simu ile. Halo inspector, ile tu umeondoka, wameingia askari wenzako kibao tu hapo hospitali. Halo inspector, ile tu umeondoka, wameingia askari wenzako kibao sana hapa hospitali. Nina wasiwasi atakuwa ameshtuka kwamba Abdalla bado yuko hai na bado yuko hapa hospitali, Alizungumza vile dokta na nguo kwa sauti ya kunong'ona kidogo. Unasema kweli dokta? Au amekuja kwa ishu nyingine tu? Aliuliza vile Elvis huku gari liko linakata kulia kuingia kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi. Lilikatiza kwenye kituo cha polisi wilaya na kuelekea nyumbani kwake. Hapana bwana Elvis, maana kuna askari nimemuona hapa, hata ile siku nilimuona nilimtilia mashaka sana. Alikuwa ananifuatilia kila hatua ambayo nilikuwa napiga, alizungumza vile dokta na nguo. Wakibasi pole yao, maana wameshachelewa tayari. Sisi tayari tumeshaondoka hapo na utanijulisha mwisho wake utakuwa nini dokta, alizungumza vile Elvis na kisha kukata simu ile na kuelekea na kodoa macho kutazama mbele tu kwenye ngazi za nyumba yake, maana alimuona kama mtu alikuwa amekaa pale mlangoni kwake. Yule si shemeji yule jamani, amefuata kitu gani usiku wote huu? Alikuwa anajiuliza pale Elvis huku akiwa anamtazama Margaret ambaye alikuwa amesimama mara tu baada ya kuona gari lilikuwa linasogea pale nyumbani kwa Inspector Elvis, na hata liliposimama yeye tayari alikuwa ameshawahi kwenye mlango wa gari. Shemeji, afadhali umefika. Shemeji, mimi simuelewi kabisa Kimweri, alizungumza yule Margaret kwa sauti ya pupa ya kuomba msaada hivi. Shemeji, kuna nini na huyo Kimweri ni nani? Alizungumza vile Elvis ambaye alionekana kwamba hakuwa anamfahamu Kimweri. Nadhani ilikuwa ni kutokana na jina tu ambalo alikuwa ametumia. Ni mume wangu jamani. Nimesikia anasema kwamba wamevamiwa. Shemeji, sijui kabisa mume wangu yuko vipi kwa sasa. Nampigia simu lakini hapokei tena, alizungumza yule Margaret bila kujali ni kwa nini Elvis hakuwa anamfahamu Kimweri wakati alikuwa anamfahamu kabisa na alikuwa ni askari mwenzake. Mume alikuwa wapi na alikuwa anafanya kitu gani? Aliuliza pale Elvis huku tensi yake anajikongoja kushuka kwenye gari hilo. Shemeji, mume wangu alitoka jioni, aliniambia kwamba yuko Lindo. Nikampigia simu usiku huu kusudi nizungumze naye. Sasa wakati tukiwa tunaendelea kuongea nikasikia mtu mmoja akiwa anasema kwamba wenzako wamevamiwa. Alizungumza yule Margaret na kusimulia kama alivyokuwa amesikia kwenye simu ile. Mpaka mwisho wa maelezo ya Margaret, kengele ya tahadhari iligonga kichwani mwa Elvis. Umesema kwamba yuko Mshangano, si ndio? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anajipapasa kiunoni na kuigusa bastola yake. Ndio, yuko Mshangano, aliitikia vile Margaret. Namfahamu vizuri sana yule jamaa. Anatokeaga upande huu hapa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa funguo. Wakisema basi naomba niwakute hapa hapa nyewe pamoja na wifi yako hapa. Mimi naomba niende huko sasa hivi, alizungumza vile Elvis ambaye alishusha kila kitu kwenye gari yake, ikiwa ni pamoja na chupa yake ya pombe pamoja na mkoba wa tensia, na kisha kaingia kwenye gari hilo hilo ambalo lilikuwa limewaleta pale nyumbani. Na mpaka niache kituoni, alizungumza vile Elvis ambaye alikuwa anaamini kwamba askari wa doria watakuwa wameshafika eneo la tukio. Elvis alipofika kituo cha polisi wilaya, kitu cha kwanza aliuliza kama kuna taarifa ya tukio lolote kule Mshangano. Mpaka sasa hakuna tukio lolote ambalo tumelipata katika mji mzima, alizungumza vile askari ambaye alikuwepo pale mapokezi, na hapo aliwapigia simu askari wa doria wa polisi wilaya ambao walifika pale kituoni mara moja. Waliondoka na Inspector Elvis kuelekea Mshangano katika kituo cha polisi. Wakati ule wakazi wa mitaa ya Majengo na kijiji cha Ruvuma waliweza kushuhudia moto mkubwa sana mwishoni kabisa mwa kijiji cha Ruvuma kwa upande wa kusini, eneo ambalo kiramani ni eneo lenye shule ya sekondari ya kutwa ya Ruvuma. Ulikuwa ni moto ambao ukubwa wake ulioshangaza sana na kuwashtua watu wengi. Wakazi wa karibu katika eneo hilo walilazimika kusogea katika eneo la tukio ambalo kikawaida alikuwa na wanafunzi waliokuwepo wanalala shuleni pale. Wananchi walijaribu kushirikiana kuuzima moto ule pale shuleni ambao hawakujua kabisa chanzo chake kilikuwa ni nini, lakini walijaribu kuuzima bila mafanikio yoyote yale. Hata wengine walipojitolea kupiga simu kwenye vituo vya jeshi la zimamoto pia, lakini bado haikusaidia kitu chochote, kwa sababu mpaka gari la kwanza linafika pale shuleni kwa ajili ya kutoa msaada wa kuzima moto ule, tayari ofisi mbili zilikuwa zimeshaungua vibaya sana na moto, nazo zilikuwa ni ofisi ya mwalimu mkuu na ile ofisi ya mwalimu wa nidhamu. Sergeant Magesa akiwa na askari wake 10 baada ya mmoja ambaye ni msaidizi wake kuondoka, yani PC Msami aliyetumwa na RCO Kachinga. Wakiwa pale hospitali waliwaona askari wengine wakiwa wanaingia wakiwa pamoja na afisa wa zamu ambaye huyu alikuwa ameongozana na wataalamu wa vipimo na wachukuaji wa alama za vidole. Walizunguka kule nyuma kwenye jengo la grade 1 pale hospitali na kuanza kukagua mwili wa defender ambaye kiukweli aliwahuzunisha sana askari wenzake ambao waliunganisha tukio hilo na vifo mfululizo vilivyokuwa vinaendelea pale mjini Songea. Sergeant, kuna mtu yoyote ambaye amemshtukia kuhusiana na tukio hili? Aliuliza vile afisa yule wa zamu. Hapana afande, inaonekana kwamba ni tukio lililotokea muda mrefu kidogo, alizungumza pale Sergeant Magesa, na hapo akaingia kwenda upande wa pili kuonana na uongozi wa hospitali ili kusudi wawajulishe kuhusu tukio hilo lililokuwa limetokea pale hospitali, na kisha waliomba kuonana na wahudumu wa jengo hilo la grade 1, na pale pale ndipo alipojitokeza Dr. Nanguo kwa haraka sana. Nilikuwa katika eneo hilo muda mfupi uliopita na kuna mgonjwa alikuwa anamalizia dozi yake, kwa hivyo nilikuja kumkagua kabla hajaondoka, alizungumza pale Dr. Nanguo. Okay dokta, basi pole sana kwa usumbufu, lakini kuna mambo mawili matatu tulikuwa tunahitaji kukuuliza tupate majibu yake, alizungumza pale afisa wa zamu na kuanza kuuliza maswali mawili matatu kama ambavyo alikuwa amesema, ikiwa ni kama akiwa mle ndani ya hospitali alisikia jamaa yoyote nyuma ya jengo hilo. Kwa kweli ni kama ambavyo mnaona hapa, madirisha yamefungwa, kwa hivyo ni vigumu sana kusikia lolote ambalo linaendelea huko nje, alijibu vile Nanguo. Kabla ya hapo kuna kitu chochote cha tofauti ambacho ulikiona ama kukitilia mashaka hapo hospitali? Aliuliza vile Sergeant Magesa. Kwa kumbukumbu zangu hakuna kitu chochote kile ambacho kilitokea kabla, alijibu vile Dr. Nanguo. Na je, ulimuona marehemu Zoka katika maeneo haya kabla hajauawa? Hilo lilikuwa ni swali la mwisho kutoka kwa afisa yule wa zamu. Kwa kweli sikufanikiwa kabisa kumuona, alijibu vile Dr. Nanguo. Okay, sawa dokta, basi sisi tunaondoka, lakini ukigundua tu chochote naomba utoe taarifa kituo cha polisi, alizungumza vile afisa wa zamu na kisha kuagana na Dr. Nanguo. Kilichofuata mara baada ya pale ni kukabidhi mwili wa marehemu ambao ulihifadhiwa sehemu husika na kuondoka zao. Walitumia gari ambalo alikuwa amekuja nalo afisa wa zamu, maana gari lao la kwanza lilikuwa limeondoka na PC Msami. Hawakukumbuka kabisa kuifuatilia simu ya Nzoka ambayo hii ilikuwa imedondoka katika maeneo ya pale pale karibu na yeye alipokuwa amedondokea. Lakini walipofika makao makuu ya polisi mkoa, ndipo afisa wa zamu alipopokea simu kutoka kwa raia mwema wakieleza kwamba kuna tukio la moto huko Ruvuma Sekondari. PC Msami alikwenda moja kwa moja nyumbani kwa Inspector Elvis ambako hata kabla hajagonga mlango na walifunguliwa na Margaret pale pale. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wameshaanza kusikia mlio wa gari kabla. Nimemkuta afande Elvis hapa? Aliuliza pale PC Msami. Hapana, ametoka na tena nimefungua mlango haraka mara baada ya kuhisi kwamba atakuwa ni yeye ndo amerudi, alizungumza yule Margaret. Ametoka ama hajarudi kabisa? Aliuliza pale Msami. Alisharudi na kuondoka tena, alijibu vile Margaret huku akiwa anamtazama Msami ambaye alikuwa amevalia mavazi ya jeshi la polisi. Alikuwa na nani wakati anaondoka na alisema kwamba anaenda wapi? Aliuliza vile tena Msami. Alikuwa peke yake tu, ameenda mshangano, kuna watu wamevamiwa, alizungumza vile Margaret ambaye hakutaka kusema ni mume wake aliyokuwa amevamiwa, lakini aliweza kumwona yule askari polisi akiwa anashtuka wazi wazi mara baada ya kumwambia vile. Mshangano, alizungumza vile Msami na kuingia kwenye gari bila hata kuaga, akimwambia dereva aondoe gari ile haraka. Mungu wangu, hasa huyo mshenzi tukio la mshangano amelijuaje? Alijiuliza vile PC Msami bila kujipatia majibu, kwa akiwa anatoa simu yake mfukoni na kisha alipiga sehemu ambayo dereva hakujua kabisa ilikuwa ni sehemu gani. Kaka, nahisi jamaa anaelekea kule kule kwa mwanzo kule. Dereva alimsikia Msami akiwa anazungumza vile na simu na kisha alitulia kusikiliza upande wa pili ambao yeye hakusikia ulikuwa unazungumza kitu gani. Zaidi tu alimsikia Msami akiwa anaendelea kuzungumza. Sawa bosi, nadhani kila kitu kitakuwa sawa sawa, alizungumza vile Msami huku safari ilikuwa inaendelea tu. Twende polisi mkoa, alizungumza vile Msami mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama ilikuwa ni simu kutoka kwa Sergeant Magesa na akaipokea haraka sana. Msami, vipi hujamaliza kazi ya fandi aliyokutuma? Maana kuna tukio lingine limetokea huko Ruvuma Sekondari. Ndio alivyokuwa amezungumza vile Baraka Magesa mara baada ya PC Msami kupokea simu yake. Inspector Elvis akiwa na askari sita wa doria walifika mshangano kituo cha polisi. Alianza kuangalia kimweli alikuwa kituo gani cha Lindo, na baada ya kujua kwamba alikuwa kituo cha redio ya taifa, basi waliondoka haraka sana na kuelekea huko. Ili tu wanafika katika sehemu ya kuingilia tu, walikutana na askari watatu wakiwa wamelala chini na sehemu mbalimbali za miili yao ilikuwa inavuja damu kwa wingi kweli kweli. Na walipotazama mbele waliweza kuona askari mmoja pamoja na raia mmoja, nao walikuwa wamelala chini vile vile, japo hawakujua kabisa kama nao walikuwa wanavuja damu kama hawa ama namna gani. Lakini askari wale wote wanne hawakuwa na silaha zaidi tu ya risasi, kama sio maganda ya risasi ambayo haya yalikuwa yamezagaa tu pale chini. Kwa makini kuanzia hapo ulipo, kagua kwa umakini kila kitu, umakini unahitajika sana, alipiga kelele vile Inspector Elvis mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari na kuelekea kwa mmoja kati ya askari watatu ambao hawa walikuwa wamelala chini tu. Akamtazama na kuona dalili zote za kuwa ameshaaga dunia.
Hata hivyo alichuchuma na kuweka vidole vyake kwenye shingo ya yule askari maeneo ya karibu na kichwa chake chini ya kidevu, na kwa askari mmoja alikuwa anamtazama. Askari huyo akamwona akiwa anavuta pumzi kwa nguvu na kuishusha kama alivyokuwa ameivuta. Ameshauawa, alizungumza vile Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa. Alifuata mwili wa pili nao ulikuwa ni vile vile, na hata mwili wa tatu pia nao ulikuwa ni vile vile. Na kisha alisogea kule karibu na mlango wa kuingilia ndani ya jengo la redio ya taifa ambako huko kulikuwa na watu wawili waliokuwa wamelala chini. Mmoja alikuwa ni raia na mwingine alikuwa ni askari. Elvis alipomgusa yule askari ambaye licha kwamba alikuwa anaonekana kutulia pale chini, lakini pia alikuwa na alama kubwa sana ya jeraha kisogoni ambalo hata damu iliyokuwa inavuja sehemu ile ilikuwa imeshaanza kuganda tayari, ikionyesha kwamba ilikuwa imepita muda mrefu kutoka alipoumia. Huyu ni mzima huyu, mpakizeni kwenye gari haraka sana, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anampekua mfukoni na kutoa simu pamoja na kitambulisho. Alisoma jina na kuona kwamba huyu alikuwa anaitwa Kimweri SD, na hata alipomtazama yule mwingine ambaye alikuwa ni raia pia, naye alionekana kwamba alikuwa amezimia tu kama huyo mwingine, lakini hakuwa na jeraha lolote lile, naye akatoa amri kwamba apakizwe kwenye gari na kisha akarudi kwa wale wa kwanza ambao pia aliwakagua na kisha akachukua vitambulisho vyao na simu zao, na kila simu aliiweka na kitambulisho chake. Mara baada ya pale akawaacha askari wote watano pale kwenye kituo cha redio. Yeye akaondoka zake akiwa na dereva wake pamoja na wale askari waliowakuta eneo la tukio pamoja na mafundi mitambo. Akiwa njiani, Inspector Elvis alipiga simu kwa afisa wa zamu na kumpatia taarifa hiyo, na kisha alipiga simu kwa RCO Kachinga na kumjulisha taarifa hiyo kwamba askari wanne pamoja na raia mmoja waliokuwa Lindo kituo cha redio ya taifa wamevamiwa na kuporwa silaha. Sina uhakika sana, lakini nahisi watatu wameshapoteza maisha tayari, alizungumza vile Elvis wakati akiwa anazungumza na RCO Kachinga. Kuna chochote ulichogundua ambacho kinaweza kusaidia kuwapata wavamizi? Aliuliza vile RCO Kachinga. Mpaka sasa bado, lakini tusubiri tu maelezo ya hawa watu wawili ambao wamepoteza fahamu. Naamini kwamba kama watazinduka basi watatuambia chochote kile, alizungumza vile Elvis. Na mara baada ya kumaliza kuzungumza na RCO Kachinga, alichukua simu yake Mweri na kutazama namba ya mwisho kuwasiliana nayo. Aliipiga nambari ile, iliita kidogo na kisha kupokelewa. Taarifa za kuvamiwa kwa kituo cha redio ya taifa zilianza kusambaa kwa viongozi karibia wote wa ngazi za juu wa jeshi la polisi kama vile RPC, Staff Officer, RTO, OCFFU pamoja na OCCID na wengine wengi tu ambao walikimbilia hospitali ambako huko Elvis alikuwa anaelekea, na kwa maagizo alitolewa kwamba askari waongezeke kule kituo cha redio ya taifa. Wakati viongozi wenzake wa jeshi la polisi wanaelekea hospitali ya mkoa ambako Elvis alikuwa anaelekea kule na majeruhi pamoja na wale aliokuwa anahisi kwamba alikuwa amepoteza maisha, RCO Kachinga yeye alikuwa bado tu yuko Amazon pale. Alikuwa anaendelea kupombeka kama kawaida pamoja na msichana mfupi mmoja makalio makubwa, na huku alikuwa anapiga simu nyumbani kwa mke wake kumweleza kwamba ataweza kurudi nyumbani kutokana na majukumu aliyokuwa amejitokeza usiku huu. Huyu fala amekufaje sasa huyu tena? Alikuwa anajiuliza vile RCO Kachinga huku akiwa anaendelea tu kunywa pombe kama kawaida. Lakini shauri zake atasaidia kuongeza juhudi zaidi za kumsaka muuaji. Maana wakiangalia Muhando, halafu wakimwangalia Masamaki, leo pia wakimwangalia Defender, hao wataongeza juhudi zaidi kumsaka muuaji. Aliwaza vile RCO Kachinga, na wakati ule ule ikapita kumbukumbu ya kosa ambalo alilifanya kwa afande John Masamaki, mtu wa mwisho kuzungumza naye na simu. Hapo hapo RCO Kachinga alitoa simu yake na kisha kumpigia Msami ambaye huyu muda wote alikuwa makini sana kuona simu yake ilikuwa inaita. Alipokea haraka sana mara baada ya kuona kwamba afande wake alikuwa anapiga. Ndio bosi, niambie, alisikika vile Msami ambaye alionyesha alikuwa ndani ya gari. Vipi, ulifanikiwa kumsearch Defender na kuchukua simu yake? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti ya mashaka na wasiwasi kweli kweli. Hakutaka arudie kosa kama lile ambalo alilifanya mwanzo kwa John Masamaki. Tulimsearch ndio afande, tulikuta pesa pamoja na vitambulisho, lakini hakuwa na simu, alizungumza vile Msami na kumshtua RCO Kachinga. Hapana Msami, simu alikuwa nayo bwana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimetoka kuzungumza naye kabla hajavamiwa, alizungumza vile Kachinga kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Lakini sikuona simu yoyote ya afande na hakuna mtu aliyeokota simu kati yetu, alizungumza vile Msami. Sasa hivi uko wapi we Msami? Aliuliza vile RCO Kachinga. Sisi tuko njiani tunatoka Ruvuma Sekondari, huku shule imeungua moto, alijibu vile Msami ambaye ni kweli kabisa alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa kwenye gari la wazi. Sasa rudi kwa hospitali alafu jifanya kama umedondosha simu yako nyingine.
ili wenzako wakusaidie kutafuta hiyo simu. Wakipata lazima watakupatia wewe. Wajitahidi uipate hiyo simu kabla haijaokotwa na mtu mwingine yote ule. Itakuwa ni hatari sana kwangu hiyo, alizungumza pale RC Kachinga, ikiwa ni amri sio maelekezo ya kawaida. Hebu kwanza isije ikawa imeshachukuliwa na muuaji mwenyewe tayari, aliwaza pale RC Kachinga huku akiwa anapiga simu namba ya defender ambayo hii iliita tu bila kupokelewa. Hakusubiri ikate yenyewe, akaikata yeye mwenyewe. Itakuwa bado eneo la tukio pale pale. Hawashenzi wafanye haraka sana kuiwahi hii simu, alizungumza pale RC Kachinga. Kumbe basi Dr. Nanguo mara baada ya kuhakikisha kwamba askari wameshaondoka akarudi kule kwenye chumba nambari 2 cha daraja la kwanza kwenda kuzungumza na yule nesi aliyekuwa anamhudumia Abdalla. Akamweleza kwamba ajitahidi sana kufunga mdomo wake juu ya uwepo wa Abdalla mahali pale, maana alikuwa anajua kabisa hatari ambayo alikuwa ameifanya kukubali kumhifadhi bwana Abdalla, huku akisema kwamba alikuwa amefariki. Yaani anaondoka tu na mtu anakufa kwenye jengo hili ile ambalo yeye alikuwa amelazwa, aliwaza pale Dr. Nanguo huku akiwa anatembea haraka haraka kuelekea wodi nambari 2. Sasa amekufaje kufaje huyo? Na ni nani atakuwa amemuua huyo mtu? Alikuwa anawaza vile Dr. Nanguo ambaye hakuwa amepiga simu kwa Inspector Elvis kumweleza kilichotokea. Alikuwa amepanga kuwa akishamaliza kuzungumza na nesi ampigie simu Elvis amweleze juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea. Tukio la mtu kuokotwa nyuma ya jengo hilo ambalo walikuwepo wao pamoja na Abdalla muda mchache uliopita. Lakini ile tu Nanguo anakaribia kwenye ile wodi akamwona yule nesi akiwa anatoka kwenye kile chumba mbio mbio. Daktari, afadhali nimekuona. Nadhani yule marehemu alidondosha simu maana nimeona kama kuna mwanga wa simu huko nyuma huko, alizungumza pale yule nesi kwa sauti ya chini. Hapo bila hata kuzungumza, Dr. Nanguo aligeuka na kuanza kulifuata korido kutoka nje ili azunguke kule nyuma, na huko nesi alikuwa anafuata nyuma nyuma. Margaret alipoona simu yake alikuwa anaita na kuona kwamba ilikuwa ni simu ya mume wa Kimweri ilikuwa inapiga, akapokea haraka sana simu ile. Halo, Malitia vile Margaret huku Tensia akiwa ametega masikio kwa umakini sana kusikiliza maongezi. Shemeji, ni mimi Inspector Elvis hapa, nimeshampata Kimweri na ni kweli kabisa walivamiwa na sasa amepoteza fahamu, lakini ni mzima kabisa. Ninamkimbiza hospitali sasa hivi hapa. Wewe utakuja kumuona kesho asubuhi ya hospitali, alizungumza vile Inspector Elvis. Unasema kweli shemeji? Mbona nidanganya tu nilizike? Aliuliza vile Margaret kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Wala usio na wasiwasi kabisa shemeji, kama ingekuwa ni tofauti nisingekupigia hata simu, alizungumza vile Elvis kumtoa wasiwasi Margaret. Na vipi lakini mko sawa hapo nyumbani? Aliuliza vile Elvis. Sisi tuko safi kabisa shemeji, lakini kuna mtu alikuja hapa kukuulizia, ni askari alikuja na gari la polisi hivi, alizungumza vile Margaret. Hapo kengele ya tahadhari ikagonga tena kichwani kwa Inspector Elvis. Askari alikuja hapo nyumbani? Ni askari gani? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya mshangao na mashaka kweli kweli. Mimi sijui, sikumtazama vizuri, lakini nadhani hakuwa na cheo chochote kile. Hapo haraka sana Inspector Elvis akapeleka hisia zake zote hospitali kwa Dr. Nanguo, yule askari aliyekuja siku ile kwa ajili ya ulinzi na yupo hapa. Inspector Elvis alikumbuka maneno hayo ya Dr. Nanguo ambaye sasa alikuwa anakaribia kuingia katika eneo la hospitali akiwa amekaa nyuma kabisa mwa gari. Alikuwa anatazama miili ya wale askari na wale wawili waliopoteza fahamu mbele akiwa na dereva wake peke yake. Dr. Nanguo pamoja na yule nesi wake walifika nyuma ya jengo hilo la daraja la kwanza kabisa, huku yule nesi akiwa anaongoza eneo hilo ambalo alikuwa ameiona ile simu ikiwa inatoa mwanga. Niliona maeneo haya haya, alizungumza vile yule nesi huku akiwa anasogea karibu na usawa wa chumba nambari 2. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kisha kuiwasha tochi ambayo hii iliwasaidia kuiona simu moja ya kisasa zile za smartphone za kampuni moja kubwa tu maarufu kwa utengenezaji wa simu duniani. Waliichukua simu ile na kisha kuanza kurudi kule ambako walikuwa wametoka. Lakini wakati wanaibukia mbele ya jengo, mara wakaona magari kadhaa ya polisi yanaingia pale. Nusu wakimbia kurudi walikokuwa wametoka, lakini dokta ndo alikuwa wa kwanza kuona kwamba kama akikimbia itasababisha kutiliwa mashaka na wale polisi. Kwa hivyo akamwahi nesi wake na kisha kumwambia, tulia, ondoa wasiwasi kabisa, si twende taratibu tu, alizungumza vile Dokta Nanguo, na yule nesi alifuata maelekezo ya dokta wake na kutuliza hali yake na kisha kuendelea kutembea tu kwa mwendo wa kawaida, na kwa alikuwa anaibia kuyatazama magari ya polisi ambayo sasa yalikuwa yamesimama na wakashuka watu ambao walionekana kwamba walikuwa ni viongozi wa jeshi hilo ambao wengi walikuwa na wafahamu vizuri, na hii ni kutokana na umaarufu wao waliotokana na majukumu yao ya kikazi, mfano RPC, Staff officer akina RTO pamoja na wengine. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.